Kidogo kama siku 2013 hivi, 2010 na 2012, kitu kama hicho, tulikuwa tunatakiwa kwenda kwenye show Iringa. Kwenye show ile ya Iringa ile matangazo ya kutosha, yani matangazo hayakuwa ya kutosha, yani show ni Jumamosi alafu watu wametangaza Ijumaa. Hit song ni moyo wangu kipindi hicho, hit song ni moyo wangu. Kwa hiyo bwana da tukaenda mpaka Iringa. Kufika Iringa ukafika muda wa show, kwenda kwenye show watu hawakuitikia yani kama vile tunavyotaka ule mwitikio. Muona bwana, sasa katika ile kuvutana vutana pale mimi yani hatuwezi kupanda na nini, kuna wasanii wengine wakaimba kwa sababu kuna wasanii wengi kidogo. Ilipofika zamu ya Simba kuimba, kabila siwezi kuimba hapo, hamna watu na nini. Katika ile mvutano mvutano bwana, kuna kishushushu kimoja kikaa kinapiga yo, bwana, mimi naitwa Mose Iyobo, the most famous dancer from WCB Wasafi, you already know. Miaka ya 90 huko, siku za nyuma kidogo, kama siku 2013 hivi, 2010 na 2012, kitu kama hicho, tulikuwa tunatakiwa kwenda kwenye show Iringa. Kwenye show ile ya Iringa ile matangazo ya kutosha, yani matangazo hayakuwa ya kutosha, yani show ni Jumamosi alafu watu wametangaza Ijumaa. Hit song ni moyo wangu kipindi hicho, hit song ni moyo wangu. Kwa hiyo bwana da tukaenda mpaka Iringa. Kufika Iringa ukafika muda wa show, kwenda kwenye show watu hawakuitikia yani kama vile tunavyotaka ule mwitikio. Muona bwana, sasa katika ile kuvutana vutana pale mimi yani hatuwezi kupanda na nini, kuna wasanii wengine wakaimba kwa sababu kuna wasanii wengi kidogo. Ilipofika zamu ya Simba kuimba, kabila siwezi kuimba hapo, hamna watu na nini. Katika ile mvutano mvutano bwana, kuna kishushushu kimoja kikaa kinapiga piga picha pale, kinachukua chukua habari. Da bwana, huku na huku tukamuona. Kipindi hiko hamna Onesmo, hamna nani, tupo wenyewe tu, kuna Simba, niko na wanangu, yani kuna mimi, kuna Dumi, kuna Ima, kuna Tonsa. Gai bwana, haiwezekani. Tukamuibukia bwana, wewe usishuti usishuti, kwenye kuvutana vutana akaingia kwenye mikono ya Anko Monyo bwana. Anko Monyo akamtia kofi yule jamaa. Huku na huku watu wakagombelezea, tukarudishwa zetu hotelini. Kurudi hotelini kwenda kwenye sasa kujipanga kuanza safari labda ya kurudi home na nini, kwa sababu show ishaharibika na hakuna kilichoendelea. Usiku wakaja wazee polisi. Oh, mna kesi mmempiga mwandishi habari bwana. Sasa tujampiga, tupo tunamzuia asichukue video pale, atatutia aibu kwa sababu vitu havikuwa vile tulivyovitegemea. Huku na huku haiwezekani. Tukachukuliwa mpaka polisi bwana, noma kweli. Ndio siku ya kwanza Mbui nalala. Kwa wenyewe wamekuja kumchukua yeye, kama haiwezekana anaondokaje peke yake, ikabidi sisi tunyanyuke tuondoke naye. Na yeye bwana kufika kule, oh, kesi kubwa. Mmenivunjia kamera, malalamiko kibao, nilikuwa na milioni 5. Nilikuwa na milioni 5, basi noma kishenzi, tukalala wauni mpaka asubuhi pale nini, asubuhi ndo mambo fulani ya zamana na nini, kesi kaenda zake mahakamani. Ndo hivyo vitu kama hivyo, lakini tunashukuru tena ikaenda fresh, tukamalizana na jamaa.
Hebu niletee comments zako kupitia Wasafi Media on YouTube.